Shalom wa Tanzania. Nataka niombe kwa ajili ya Tanzania, nataka niombe kwa ajili ya Tanzania, lakini kabla sijaomba, kuna unabii nilikupa mara ya mwanzo na ya pili. One, nilisema siku za nyuma niliona nchi imegawanyika iko pande viwili, katikati kuna bonde kubwa lenye giza, huku kuna CCM na watu wake, kuna Chadema na watu wake na vyama vingine vya upinzani. Na nahisi hilo limekuwa, lakini naendelea kuliombea. Na la pili sasa, ambayo ina msingi sana, niliona uchaguzi umefanyika, nikaona mama ameshinda na amerudi madarakani. Nikamuona, nishatoa unabii kwenye klipu nyingine, nikamuona kwenye maono anataka kutoa msaada kwa watu. Nilichokiona kikubwa sana, niliona ana roho ya kutoa msaada kwa makanisa, kwa watu wa Mungu, kwenye makanisa, kwenye nyumba za ibada. Lakini nilikuwa naona watu wanakuja mbele zake ili awasaidie. Kila alipoweka mkono nyuma kuchukua kwenye begi la pesa, kuchukua pesa, alikuta pesa hazipo. Kila alipokuwa kuchukua pesa kwenye mfuko wa pesa, alikuwa anakuta pesa hazipo. Kwa hiyo akawa anawaambia basi nisubiri mpaka kesho nitawasaidia. Wengine anawaambia subiri mpaka kesho kutwa. Wengine anawaambia subiri mpaka siku fulani nitawasaidia. Kwa sababu kila alipoweka mkono kuchukua pesa, pesa haikuwepo. Hii ni nini maana yake? Nilielewa. Maana yake ni kwamba tutakuwa miaka inayokuja baada ya uchaguzi kupita, tutakuwa na changamoto kubwa sana ya kiuchumi. Tutamani kufanya mambo hayatafanyika kwa sababu kutakuwa na changamoto kubwa sana ya fedha, ya kifedha. Kutakuwa na changamoto kubwa sana ya kiuchumi. Kwa hiyo tuiombee nchi, tuiombee nchi yetu Tanzania ili basi Mungu atukomboe na janga la kiuchumi. Maana niliona kila alipotaka kusaidia watu hela haikuwepo. Kwa hiyo naomba tuombee nchi yetu isifike pale. Ndio maana nimeamua kuiombea nchi kwa sababu Mungu anasema na watu, Mungu amesema na manabii wengi kwenye nchi hii. Manabii wengi wametabiri. Haimaanishi kwamba si Mungu amesema nao, kwa sababu watu wanasema kwamba wanaongea ovyo ovyo. Mungu anaweza kusema na watu wengi sana, kama hatusikia anasema tena, kama hatusikia anasema tena. Kwa hiyo mimi nasema manabii wote waliotabiri juu ya nchi hii tangu Prophet Angel alikuwa mgeni, alikuja hapa Albert Angel kuhubiri Dar es Salaam, alitoa unabii wa nchi hii na naona unaendelea kutimia sehemu nyingine. Wametabiri manabii wengi sana kwamba kutakuwa na 1 2 3 4 na tunaona vitu vinaendelea. Kwa hiyo mimi niseme tu, nimesema kwenye zamu ya kuombea nchi na kuombea Tanzania, hasa kwa swala hili linaloendelea ambalo ni baya zaidi la watu kulipa visasi. Tunasikia kule Mwanza wapi watu wanauawa. Basi naenda kumuomba Mungu, Mungu aende kuonekana na kutulinda, nchi yetu iendelee kuwa salama na Bwana aingilie kati tunaposhindwa sisi, malaika wa Bwana asimame na afanye kazi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, nasema kwa jina lako, nakuja kwa neema yako, nakuja kwa baraka zako, nakuja kwa ushindi wako, nakuja kwa jina lako, naileta Tanzania mikononi mwako, naileta Afrika mikononi mwako, na uleta ulimwengu mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na waombea wa Tanzania, na ibariki nchi ya Tanzania, na wabariki wa Tanzania, na kemea roho ya mauti, na kemea roho ya mauaji, na kemea roho mbaya ambaye mwaga Tanzania, roho ya kumwaga damu isiyokuwa na hatia, na ikemea katika jina la Yesu, na ikemea katika jina la Yesu, na ikemea katika jina la Yesu, roho ya kumwaga damu isiyokuwa na hatia, roho ya vita, roho ya uchumi kupigwa, na ikemea katika jina la Yesu Kristo. Na iachilia baraka Tanzania, na iachilia baraka Tanzania, na bariki wa Tanzania, wawe na uhakika wa kuishi, wawe na amani ya kuishi, wawe na hatua za kuishi. Na kemea shimo la kuzimu ambayo inameza roho za watu, ambayo inameza damu za watu, na kemea kwa jina la Yesu. Na achilia uwepo wa Bwana, na achilia nguvu za Bwana, na achilia ushindi wa Bwana, na achilia baraka za Bwana, na kemea roho za uharibifu, na kemea roho za giza, na zikemea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, naibariki Tanzania, iwe nchi ya baraka, iwe nchi ya amani, iwe nchi ya mafanikio, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mtazamaji wangu, naomba mahali popote, na shida yoyote, na ugonjwa wowote, kuanzia dakika hii, weka mkono panapouma, receive your miracle. Kuanzia muda huu uwe mzima kwa jina la Yesu. Uwe mzima na ufunguliwe. Weka mkono kwenye mkono wangu sasa, uwe mzima, uwe mzima, pokea uzima katika jina la Yesu. Pokea uzima katika jina la Yesu. Uinuke hapo ulipolala, ufunguliwe kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji katika jina la Yesu aliye hai. Mtazamaji wangu ambaye mahusiano yako na Mungu yako sawa, sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe, Futa jina langu kitabu cha hukumu, uniandikie kwa upya kitabu cha uzima wa milele, na unikumbuke katika ufalme wako. Natubu dhambi zangu zote, ikimaanisha kuziacha, na kuanzia leo sintarudia tena. E Bwana, unisamehe. Amen. Imeandikwa, atakayemuondolea dhambi ameondolewa, atakayefungiwa amefungiwa. Kwa sala uliyoifuatishia utaanzia kwamba umesamehewa dhambi zako. You are free now. Nenda kanisani, tafuta mchungaji mwema akuchunge, kuongoza, kufundisha, kuelekeze, na Mungu akipenda tukutane mbinguni. Thank you so much. Mungu akubariki na uwe na usiku mwema. Amen.